Tunaposema full shangwe maana yake dakika ya kwanza mpaka ya 90. Ile mchezo na Mazembe kuna kitu kilitokea pale. Wallahi nitamani bwana mkurugenzi nichukue mic nizungumze pale na uwanja mzima. Sisi tunaongoza 2-0 second half. Kipindi cha pili kinaanza, mashabiki wetu wamekaa chini wamepoa. Yaani sasa tunasubiri Mazembe atufunge. Yaani tumetulia tuli. Tunasema bwana wamerudi na nguvu hawa. Hapa hamna kurudi na nguvu. Tulivyoanza mechi kipindi cha kwanza, tungeanza nayo ile vibe kipindi cha pili, zingekuwa hata 5 pale. Tungechukua 25 ya mama. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wetu, tulivyowapa hii mechi kwamba ni full shangwe, ni kuanzia dakika ya kwanza kuielekea dakika ya 90. Hakuna kupoa. Muda wa mapumziko tunakunywa maji. Acha Naji akaongea na vijana kule. Muda huo inshallah tutakuwa shafika 3, 4. Najua hizi mechi tunacheza sio magoli tena kwa ajili ya hela ya mama. Kwa hata zikifika 4 bado tunaendelea kutafuta nyingine. Tu wakirudi uwanjani second half tunaamsha tena, yani shangwe linaendelea pale pale. Dakika 90 zile hawa Bamako wataka kufika Mali wawaambie watu bwana kule wale jamaa si mnasikia si huko kaskazini watu wanashangilia. Lakini hakuna timu ina mashabiki bora wa kushangilia kama Yanga. Lazima tutengeneze hii historia. Lazima tutengeneze hii sifa kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo tarehe 8, ndugu zangu waandishi wa habari, kwa Mkapa ni full shangwe. Sasa hili shangwe la Mkapa tunaanza kulitengeneza siku ya kesho. Hili shangwe la Mkapa hili tunaanza kuitengeneza siku ya kesho. Na ndio sababu unaona hapa niko na mkurugenzi wetu wa wanachama ndugu yetu Haji Mfikirwa, lakini pia tumeongozana na viongozi hapa wa mkoa na wilaya ya Ilala kuja kujitambulisha hapa na watawaelezea kwa nini wako hapa. Hii shangwe ya Jumatano tarehe 8 tunaanza kuitengeneza kesho inshallah. Kesho majira ya saa 7 mchana, majira ya 7 mchana kesho, maeneo ya Buguruni Chama, Young Africans, viongozi wetu wa wilaya ya Ilala wanakwenda kuzindua kampeni kubwa ya hamasa ya kuitafuta shangwe ya tarehe 8. Kwa kesho kuanzia 7 mchana pale Buguruni Chama, niwakaribishe pia ndugu zangu waandishi wa habari. Tutakuwa na tukio kubwa pale ambalo limeandaliwa na viongozi wetu wa mkoa na wenyeji wetu wa Ilala kwa ajili ya kwenda kuzindua kampeni kubwa ya hamasa ya kutengeneza hilo shangwe kuelekea tarehe 8. Kwa kesho mfike bila kukosa ndugu zangu, kwa wingi. Malalamiko ambayo Zuberi ulinipa wakati tupo Tegeta tumeyafanyia kazi. Tumeyafanyia kazi ndugu yangu Zuberi, malalamiko yako. Maana Zuberi alinifuata kwenye gari. Bwana. Kwa hiyo tumefanyia kazi bwana Zuberi. Kesho ndugu zangu waandishi wa habari mje kwa wingi. Lakini wenyeji wetu pale ni mashabiki na wanachama wa Young Africans. Na hili jambo la mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama upo Kinondoni, kama upo Temeke, Kigamboni, kesho saa 7 mchana, kama ni chakula cha mchana pikia watoto, yani asubuhi pikia kabisa na cha mchana. Bwana mama anakwenda kwenye hamasa ya timu yangu. Kwa hiyo unawapa mandazi yao asubuhi watoto, unawatengea na chakula cha mchana, wanajipakulia wenyewe. Ikifika saa 6 panda basi, kanga yako ya Yanga, bendera yako ya Yanga, tunakutana Buguruni Chama. Kama ni baba upo kazini, ikifika maana ndio muda wa lunch ule. Mwambie bosi bwana sasa lunch yangu naenda kuilia Buguruni. Wananchi wameniita kule. Tunakwenda kuzindua shangwe letu la tarehe 8. Nitaenda kulia lunch wapi? Buguruni. Kwa hiyo nitarudi hapa saa 9 saa 10 hapa. Acha mimi nikaungane na wananchi wenzangu. Sababu hii mechi tunashinda sisi wanachama, ndio tutashinda hii mechi. Tutashinda sisi, ndio mechi yetu ya kushinda hii. Kwa sisi tukiwapush wachezaji wetu wakianzia kesho wakija. Sisi mbona kwenye masaa yetu tunapiga simu kwa wachezaji, haikomi ile. Yaani ile haikomi ile. Watu kwanza vitu wafike tuzungumza nao. Hey, ilikuwaje dakika 90 kitu ikaingia, tutazungumza nao kesho. Alafu tunakwenda kwenye mpango huu. Sisi ndio timu pekee nchi hii tunaweza kufanya wachezaji wetu wakatengeneza connection na mashabiki wao. Naona mliona mafanikio ile mechi ya Mazembe. Mayele huwezi kuahidi mashabiki waje afu waende kupambana. Dickson Job hauwezi mashabiki ukawaambia waje uende. Mimi afisa habari nikisema njooni kwa Mkapa tucheze, nitaka tukote jukwani huko. Anaingia kwenye pitch pale Dickson Job, Shomari Kibwana, Sulo Malisa, wote hao. Nitahakikisha inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baadhi yao Wapate nafasi ya kuzungumza na wanachama ambao watafika kwa wingi kesho pale Buguruni Chama, kuwaahidi nini kinakwenda kutokea. Wao wamenituma niwaambie hii ni mechi ya wanachama na mashabiki. Wanawahitaji mkaijaze Benjamin Mkapa, tuwe na lile shangwe kama la siku hii, lakini liwe full kwenye kiwango cha kikubwa, alafu kazi wao wataifanya. Kwa hiyo tutakuwa tuna activity mbalimbali pale kesho Buguruni Chama. Tutakuwa kuna shughuli mbalimbali pale. Tutakuwa kuna burudani kidogo ya mziki pale, pana viongozi wa makao makuu watakuwa pale, tutakuwa mawasiliano na wachezaji wetu pale. Kuna shughuli nyingi tunazifanya pale. Lakini kubwa zaidi, tiketi za mchezo wetu dhidi ya Bamako pia zitauzwa kesho mapema kabisa. Na hapa niwaambie mashabiki, tunaelekea kwenye matukio ya siku inayofuata. Kwa nini tunataka tununue tiketi mapema? Kwenye mechi ya Mazembe, moja katika malalamiko ambayo mashabiki walinitumia message mkurugenzi, wanasema tunakuja mpaka pale uwanjani alafu tiketi zinauzwa mbali. Yaani kutoka pale uwanjani tiketi inapouzwa ile siku ya mchezo ni mbali. Ndugu zangu, kwa mujibu wa taratibu au kanuni za CAF, tiketi zinatakiwa ziuzwe mita 200 kutoka kwenye uwanja wa mchezo. Mita, kama hujui mita 200 maana yake chukua Benjamin Mkapa vile vile weka ule umbali. Ndio tiketi itakiwa iuzwe kule. Sisi kama club tunaendelea kufanya jitihada kuangalia kama kuna uwezekano wa kupata tiketi ziuzwe karibu zaidi siku ya mechi. Lakini hatuwezi sasa hivi tukasema tunaziuzia pale siku ya mechi, sababu kanuni zinatuelekeza hivyo. Ndio maana tunataka mashabiki wetu wanunue tiketi mapema. Ukinunua tiketi mapema unajiepusha na ule usumbufu wa kutembea mita 200 kufuata uwanja wa mchezo. Jumatano kama mpaka ni siku ya kazi, mechi ni jioni saa 1. Kwa hiyo ukiwa na tiketi yako mapema, ukitoka kazini wewe unaunganisha moja kwa moja Benjamin Mkapa. Huna haja ya kutafuta hata kitu pembeni hapo ununue tiketi. Moja kwa moja unakuja Benjamin Mkapa. Hiyo ni siku ya kesho, tuta launch hiyo kampeni yetu ambayo itakuwa ni Alhamis kesho. Ijumaa tuna mchezo na Tanzania Prison kwa FA. Kwa hiyo Ijumaa tutapoa kidogo. Ijumaa tutatulia, tutakwenda Chamazi kupata burudani. Tutapigwa mpira mwingi pale na inshallah tutaqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Jumamosi tuna resume tena. Na Jumamosi mnakumbuka hapa tumeshazinduaga vikundi viwili hapa. Wale Yellow Bees na Green Bees, nyuki wa kijani na wa njano. Watu mkaa mnahoji wale nyuki wako wapi wale? Mbona hatujaona muda mrefu nyuki wale mtupiga piga mikwala hapa juu hapa. Wamepotelea wapi wale nyuki? Sasa Jumamosi ndugu zanguni tunakuja ku showcase, kwa kizungu wanasema ku showcase, kuwaonyesha hatua moja ambayo wale nyuki wetu wa kijani na wa njano wameipiga kuelekea kushangilia timu yetu siku ya Jumatano. Yaani hii siku ni special kwa nyie waandishi pia kuja kujifunza kwamba process za kutengeneza watu kushangilia hazitokei tu kwa usiku mmoja. Zina mchakato wa kufuata, yani watu wafundishwe hiki, wa organize hivi, piko na cheerleader vote hivyo. Ndio maana mechi na Mazembe ya mkona mkaanza kuona bana wako wapi watu nyuki mlia nini hapa? Jumamosi tutawaonyesha hatua ambayo nyuki wetu amefikia. Na hii tukio itafanyika hapa makao makuu ya club. Hapa. Mtakuja mtaona aina gani ya ushangiliaji tumeitengeneza, aina gani ya kikundi tuko nacho kuelekea mchezo wa Jumatano. Kwa sababu ni full shangwe na sasa kikundi tulikuwa tumekificha kidogo ili mje muone shangwe lao kuelekea mechi ya Bamako. Shughuli itafanyika saa 4 asubuhi hapa makao makuu ya club. Saa 4 asubuhi tutawaita hapa kwenye liheso kubwa ya vikundi vyetu vikubwa tulivyotengeneza vya hamasa kwa ajili ya kuwaonyesha namna gani watashangilia na wamefikia wapi. Jumapili inshallah kama kawaida. Jumapili kama kawaida wananchi jogging asubuhi mapema 12 alfajiri hapa. Kama kawaida ndugu zangu waandishi ambao mlikuja siku ile kwenye jogging, hem fanyeni mazoezi kidogo. Kiukweli mshahara mwandishi mmoja anakimbia tumbo hili. Umekuja cover story ya jogging umevaa jinsi kweli? Tumbo yani mwandishi anahema. Ah, sawa kidogo hai ni kuoje? Unani hoji vipi tusifanye jogging? Tukimbie tuojiane. Kwa ndugu zangu bwana, Jumamosi hii wananchi jogging, mje mmevaa tracksuit, mmevaa na raba. Yaani masuala siku ile mtu anakuja na moka hapa anakimbia mpaka Magomeni, anasimama, anafanya anashutia kwa mbali. Kama mnaona wananchi wale wanakata kona, hamna. Hamna masuala ya wananchi wale, tunaenda wote. Unaelewa bwana Elini eh? Hamna kuja na moka, mje mmevaa track vizuri na kama mtataka t-shirt mimi nitawapa.
Nitawapa t-shirt zote na kila wewe mtaniambia media zenu, tutakuwa na bana wewe Mpenja unaweka hapo. Wewe sijui nani nani. Opti sijui Opti sijui. Opti unaweka pale. Na zahanati media hii. Tunataka mje mtusaidie na nyie mfanye mazoezi na sisi tuwaambie wanachama wetu na mashabiki wetu kwamba hii Jumapili ni siku ya wao kufanya mazoezi, kuweka miili sawa, kujiandaa na shangwe la Benjamin Mkapa. Na wanachama wetu kujitokeza kwa wingi kwenye wananchi jogging siku ya Jumapili asubuhi hapa makao makuu ya club. Tutaianzia hapa na ruti tutaitangaza. Bwana mkurugenzi, ruti ni ile ile. Sawa, ruti ni ile ile. Nilikuwa nafikiria nataka tukapunguza tukatokea hapa tukaingia hapa tukarudi. Maana ile sio 10 ile shehe.
Kilomita 10 tu ile.
Ile 10 ile.
10.
Lakini nilimaliza alhamdulillah. Nilikimbia nikamaliza 10. Sasa naam, bila bodaboda, yes, bila bodaboda. Sasa nimwaeleza kuhusu haya matukio haya yanayoanza siku ya kesho mpaka siku ya Jumapili. Alafu Jumatatu sasa kutakuwa kuna CSR ile. Hiyo ni kama kawaida yetu Yanga. Tumefanya jambo la kurudisha kwa jamii mpaka mali. Nyie si mliona wote? Yaani wale watoto na mama yao wanazungumza Kifaransa, tukaambia sawa tutazungumza wote hapa. Sisi tumekuja kurudisha kwa jamii yenye uhitaji. Jamii yenye uhitaji haiko Tanzania peke yake, hata huku Mali. Tukawasaidia wale watoto pale. Mwenyezi Mungu akatuombea dua, tukapata baraka zao, pacha ikalala pale pale Mali. Kwa Jumatatu tutakuwa na shughuli hiyo pia CSR ambayo tutaifanya Mloganzila. Si ndio bwana? Tutaifanya Mloga. Wewe bwana ni tutaambia wenzako taratibu umezingatiwa. Utaratibu uko vizuri kabisa bwana. Nani nakusahau wewe? Kitenge. Zuberi, taratibu zingatiwa vizuri, tutafanya CSR yetu pale Mloganzila. Kwa hiyo na hili pia tunaomba ndugu zetu waandishi wa habari mtusaidie kufika kwa wingi kwenye kulikava hili tukio. Jumanne sasa ni siku ya kitaifa ya ukata tiketi za mechi ya Jumatano. Yaani Jumanne tutakuwa na event kubwa hapa makao makuu ya club. Na hiyo event mlengo wake ni kuwa siku ya kitaifa ya kukatisha tiketi kuelekea mchezo wa Jumatano. Nimewaambia changamoto tunayopitia ya kukata tiketi siku ya mchezo. Kwa hiyo tungetamani Jumanne mashabiki wetu wote tiketi wazinunue hapa kuanzia asubuhi mpaka usiku. Tiketi zitakuwa zinauzwa hapa. Tutakuwa na wauzaji wengi hapa. Yaani fanya kama ile Jumanne ile ndio siku yako ya mechi. Kama una asubuhi na muda unapita unachukua, mchana na muda unapita unachukua, jioni unapita unachukua. Ili Jumatano ukiamka kwenda kazini tiketi yako tayari uko nayo. Kwa hiyo Jumanne ni siku ya kitaifa ya kuuza tiketi za kwenda kwenye shangwe la Jumatano. Kwa hiyo hii siku ni wa mashabiki na wanachama wetu pia mjitokeze kwa wingi kuja kwenye kukatisha hizo tiketi, na viongozi wakubwa watakuwepo, na burudani nyingi pia hapa. Nataka kuzielezea mkurugenzi hapa. Hiyo pita mliona tiketi nilikuwa nakatisha mwenyewe ile. Pia viongozi watakuja kukatisha tiketi hapa. Lazima viongozi, maana ni timu ya wananchi, tuje tukutane na wananchi, tupange jambo letu pamoja. Kwa viongozi wakubwa pia Young Africans watakuwepo Jumanne hapa kwenye siku ya kitaifa ya kukatisha tiketi. Kwa hiyo tukiifunga hiyo siku, maana yake tunaamini maandalizi ya shangwe letu kwa 100% yatakuwa yameshakamilika. Jumatano inshallah tukiamka, safari ni Benjamin Mkapa kwenda kuitafuta robo finali ya CAF.